Kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la maendeleo ya kilimo IFAD imeanzisha mpango mpya wa kuimarisha mifumo ya uzalishaji wa chakula nchini. Mpango huo unatarajiwa kunufaisha wakulima wadogo zaidi ya 40,000 kupitia mafunzo ya mbinu za kisasa za kilimo ikolojia ili kuongeza uzalishaji na kipato. Mkurugenzi wa IFAD nchini Kenya, Mariatu Kamara, amesema kuwa mradi wa miaka 3 unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya unalenga kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya hali ya hewa, kupungua kwa rutuba ya udongo na uharibifu wa mazingira. Mradi huo utatekelezwa katika kaunti 6 za Kilifi, Kakamega, Embu, Trans Nzoia, Makueni na Taita Taveta. Zaidi ya shilingi milioni 600 zimetengwa kusaidia wakulima kupata pembejeo, vocha za kidijitali na huduma bora za ugani. Wakulima pia wamehimizwa kuchukua mbolea na pembejeo za ruzuku mapema kwa maandalizi ya msimu wa mvua.
Already farmers have been identified. The program is set for rollout. We have disbursed the first sets of funds to the program already. So the identification of farmers is ongoing. Like I said, it's a 3-year program. We are hoping that we'll be able to implement ahead of schedule because we are not really learning anything new. We are just continuing implementation and adding new activities with a focus on climatic issues and environmental issues. So really, in terms of rolling out farmers, should really not be an issue for this program.
We have fertilizer in the depots and the last mile. We're asking our farmers, just as they have done for the last 2 years, try and committed themselves in feeding this country. We want them to take this opportunity to do the subsidized program, which covers both fertilizer, seeds, and vaccination of animals. Let them take this opportunity to use these facilities that the government has put across to all the farmers so that we can rely on ourselves for food production. We can also have food sovereignty.
Tuangazie mengine. Ndugu wawili.